Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi anasema atakatisha ziara yake nchini Marekani ambako anahudhuria mkutano wa viongozi wa Marekani na Africa baada ya mafuriko nchini Kongo katika mji mkuu Kinshasa kuua zaidi ya watu 120. Katika tweet, Tshisekedi anasema atarejea nyumbani Alhamis baada ya mkutano wake na Rais Joe Biden. Siku tatu za maombolezo zimetangazwa na rais ameziomba idara za serikali kuzisaidia familia zilizoathiriwa na kuanza kuijenga tena miundombinu. Shirika la uhamiaji la Umoja wa Mataifa linasema limesikitishwa sana na kushangazwa kwa ugunduzi wa darzeni ya miili ikiwemo ile ya watoto katika jangwa la Chad. Wahamiaji 27 wameripotiwa kuachwa huko Mosoro kwenye njia panda katika mji mmoja katikati mwa Chad kiasi cha miezi 17 iliyopita katika magari aina ya pickup, shirika la kimataifa la uhamiaji IOM limesema katika taarifa yake. Ghasia huko Sudan Kusini katika jimbo la Upper Nile zimeua raia 166 na kuwakosesha makazi zaidi ya 20,000 tangu mwezi Agosti, wakati mapambano yaliposambaa kati ya makundi yenye silaha, kamishna wa Umoja wa Mataifa wa haki za binadamu alisema Jumatano. Ghasia zimeongezeka katika sehemu za Sudani Kusini ambako mapambano yamechochewa na mizozo ya ndani juu ya maeneo ya malisho ya mifugo, maji, ardhi za kilimo na rasilimali nyingine, ambapo mara kwa mara hali huchochea mapambano mabaya. Kampuni ya Meta Platforms imeshtakiwa nchini Kenya leo Jumatano kwa kuruhusu machapisho ya manyanyaso na chuki kutoka kwa Ethiopia kushamiri kwenye Facebook na kuchochea vita vya wenyewe kwa wenyewe. Kesi hiyo iliwasilishwa na watafiti wawili raia wa Ethiopia na kundi la Kenya la kutetea haki la Katiba Institute, wakidai kwamba mifumo ya mapendekezo ya Facebook imekuza machapisho hayo nchini Ethiopia, ikiwemo mengine kadhaa yaliyotangulia kuhusu mauaji ya baba wa mtoto wa watafiti.